Changamoto iko wapi? Katika ndoa ya dada mmoja kulikuwa na changamoto nyingi sana. Ugomvi, mafarakano na kutokuelewana vilitawala maisha ya wanandoa hawa. Dada huyu alichoshwa na maudhi pamoja na kero za mume wake kiasi cha kufikia hatua ya kutamani kumuua mume wake ili kuepukana na changamoto hizo. Siku moja dada huyu aliamua kwenda kwa mama yake mzazi na kumueleza changamoto zote alizokuwa anapitia na nia yake ya kutaka kumuua mume wake. Mama yake baada ya kumsikiliza kwa makini aliahidi kumpa sumu ambayo ingeenda kumuua mume wake baada ya mwezi mmoja. Hata hivyo, alitoa masharti maalumu kwamba katika kipindi hicho cha mwezi mmoja ahakikishe anajitahidi kuleta amani, maelewano na upendo nyumbani ili mume wake asigundue kabisa nia yake ovu. Kwa kufuata masharti hayo, dada huyu alianza kubadilika. Alijitahidi kuwa mpole, mwenye upendo na mkarimu kwa mume wake. Kila siku aliongeza jitihada za kuimarisha maelewano na amani ndani ya nyumba. Baada ya wiki kadhaa, alirudi kwa mama yake akiwa analia sana, akisema kwamba mume wake amebadilika sana ndani ya muda mfupi na sasa anajutia kabisa uamuzi wake wa awali wa kumwekea sumu ili afe. Mama yake alicheka sana, akamwambia, "Binti yangu, kile nilichokupa hakikuwa sumu, bali ni unga. Kilichomfanya mume wako abadilike ni wewe kubadilika." Maneno haya yalionyesha kuwa chanzo cha mabadiliko hayo kilikuwa ni mwenendo wa dada mwenyewe. Ndugu mtazamaji, katika maisha kuna kanuni inaitwa kanuni ya uakisi wa mambo, yaani law of correspondence. Kanuni hii inatufundisha kwamba hali yetu ya nje ni uakisi wa hali yetu ya ndani. Ili kupata matokeo tunayoyataka, ni lazima sisi wenyewe tuamue kubadilika. Kwa kubadilisha mitazamo yetu, tabia zetu na jinsi tunavyowashughulikia wengine, tunaweza kuboresha hali zetu za nje na mahusiano yetu. Badala ya kulaumu mazingira au watu wengine, tunapaswa kuanza kujitathmini sisi wenyewe na kujiuliza, je, ninaweza kubadilika vipi ili kuleta mabadiliko ninayoyataka? Mwaka 1979, wakati Mtakatifu Mama Teresa wa Calcutta anapokea tuzo ya amani ya Nobel, aliulizwa, unawezaje kuleta amani duniani? Mama Teresa alijibu kwa maneno marahisi sana na yenye hekima ndani yake kwamba nenda ukaipende familia yako. Hili linatufundisha kuwa mabadiliko ya kweli yanaanzia nyumbani, yaani ndani mwetu na katika mazingira yetu ya karibu. Kwa kujenga msingi wa upendo, amani na maelewano ndani ya familia zetu, tunaweza kuleta mabadiliko makubwa katika jamii nzima. Pia, maandiko matakatifu yanatufundisha kutoa kwanza uovu ulio ndani mwetu kabla ya kujaribu kukosoa wengine. Hili nalo linatufundisha kuwa njia bora ya kuwabadilisha wengine ni sisi wenyewe kwanza kujibadilisha. Kila mtu ana nafasi ya kujitathmini na kujirekebisha. Kwa kuanzia ndani yetu wenyewe, tunaweza kushuhudia matokeo makubwa katika maisha yetu ya kila siku. Mwisho, kabla ya kufanikisha mabadiliko ya nje, ni muhimu kujitambua sisi wenyewe. Upekee wako ni hazina uliopewa inayokutofautisha wewe na wengine. Lakini ili kuitambua na kuithamini hazina hii, ni lazima kwanza utazame ndani ya moyo wako na kujiuliza maswali ya msingi kama vile, mimi ni nani? Au nina thamani gani? Au nina vipaji na uwezo gani? Au ni malengo gani yanaendana na upekee wangu? Kwa kujitambua, unatengeneza msingi wa kujibadilisha na kutumia upekee wako kufanikisha mabadiliko unayoyataka. Hii ni hatua ya kwanza kuelekea maisha yenye maana na mafanikio. Leo hii tuchukue muda tutafakari. Je, tupo tayari kubadilika? Na je, tupo tayari kutambua upekee wetu na kuutumia kuleta mabadiliko tunayoyatamani? Kumbuka, Upekee wako ni chachu ya mabadiliko yako na ya wengine.